Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakuletea tumekutana kwa mvazori ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady. Kuna video moja hapa ameweza kuipost Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram. Unajua kuna mkasa mingi sana ambayo inaendelea siku ya jana, kapteni anaweza kuwasogezea kuhusiana na sakata ambalo limetokea kule London, yeye na promoter kina Gigy Money, Rayvanny. Nadhani kapteni anaweza kuwasogezea kwa ukaribu sana yote ambayo aliweza kuendelea siku ya jana. Mange Kimambi aliongea vitu vingi, lakini pia mwanadada Zari the Boss Lady akaja akajibu, Gigy Money akaongea. By the way vitu ni vingi sana. Wakasema mara Zari amefanya masajari, na hapo kuna video ambayo Juma Lokole ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram. Anasema kwamba surgery bana, Zari kama Zari amefanya surgery hadi ya miguu. Kwa Zari kapunguza ile miguu ambayo watu wengi walikuwa naitamani, wanasema kwamba oh, Zari ana miguu mizuri, Zari ana miguu ya kuvalia sketi fupi, Zari mara si imeenda kuwaje. Zari kumbe yeye ilikuwa inamkela, alikuwa anaona kama miguu ni mizito, miguu ni mikubwa. Sasa ameshaipunguza, kafanya surgery ya miguu na miguu imepungua. Kuna video hapa ameweza kupostiwa na Juma Lokole, nitakuwekea uweze kuiona kwamba dada bana ameamua kuweza kupunguza minyamanyama kwenye miguu yake. Mambo ni mengi kweli kweli. Zari, kuna yule dada ambaye alikuwa ndio promoter ambaye alimtoa kutoka kule South Africa kumpeleka kule London. Anasema kwamba Zari anafanya surgery ambazo ni cheap, na walikuwa wanaongea, walikuwa wanazungumza kipindi anamtaka aende kwa ajili ya Zari All White Party. Alimwambia kama mimi bado hivi sijapona, maana yake alikuwa amefanya surgery ya muda si mfupi, ya muda sio mrefu amefanya surgery. Kwa hiyo akamwambia mimi sijapona, unajua vitu kama vile. Sasa mambo yanazidi kuendelea, mambo yanazidi kuwa mazito kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii ambayo yanamhusu mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na huyo promoter, lakini pia kina Juma Lokole wako karibu sana na hili bifu ambalo linaendelea kwa sasa. Tuone kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha mwanadada Zari the Boss Lady akiwa ameonyesha miguu kwamba miguu pia imefanyiwa surgery. Kaweza kuangalia akaja sasa kwamba he, kumbe Zari kafanya surgery ya miguu. Huyu ni Juma Lokole. Asa kumbe Zari kafanya surgery ya miguu, ila Zari si alisema akafanya, lakini hakukataa bwana, hakukataa kama hajafanya surgery. Alienda kupunguza unene. Nampenda sana Zari the Boss Lady. Huyu akaja sema kwamba kumbe Zari anapita hapa kimya kimya, kani block bwana, aisee, najua sababu ni surgery. Wasema achana na miguu ya Gigi. Kalala kwenye sofa, Rayvanny kalala wapi? Nipo na Feima hapa tunalia, hatutaki kujua. Maana Zari anasema kwamba Rayvanny tuachane naye kwanza. Gigi alienda kulala kwenye sofa. By the way ni video nyingi ambazo Zari the Boss Lady ameweza kuongea. Ameongea pia kuhusiana na watu ambao wanamzungumzia kwamba yuko date na kijana ambaye ni mdogo kiumri, mara kijana wa 92 lakini Zari ni wa 78. Kwenye ile passport ambazo zimeweza kupostiwa kwamba Zari ni wa 78, manake kwa sasa atakuwa na miaka kama 45, kama sijakosea hesabu yangu haraka haraka. Lakini yule kijana ana miaka 31, kwa anamzidi miaka karibia 10 plus. Mbona Zari ana mguu siku nyingi sana, hata angalia nyimbo zake za zamani, labda nauma kwa kuwa anapenda viatu virefu muda wote. Mimi Zari namtetea bwana, ni mzuri. Wasema alafu watu wenye miguu kama ile mara nyingi wanalalamika miguu, kwa hiyo ni kawaida tu jamani. Wanajitahidi sana kumchafua Zari kila kukicha. Ni kweli amepunguza miguu yake, imekuwa miembamba tofauti na zamani. Kwa sasa yeye wahusu wasema ndio kawaida ya marafiki, ukishazinguana nao tu utajuta, wanaanza kukutukana, wanakuletea vitu vingine ambavyo hata maskini wa Mungu hujawahi kuvifanya. Wasema hiyo surgery uliyoandika Juma Lokole umeitoa wapi? Wasema siku ya leo ndo wangetakiwa waje wale wabeba bandari, maana mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. But Zari amekuwa tu na miguu mizuri, amefanya miguu zake ziwe vibaya. Sasa kufanya surgery ya miguu ndo amezingua kabisa, maana alikuwa na miguu mizuri tu, alikuwa anapendeza na miguu yake. Sasa surgery ya miguu ya nini Zari nayo umeharibu kweli kweli. Wada aise, kweli jambo moja linaibua jingine. Ona sasa itafikia wakati kuzungumziwa Diamond vibaya, tunakoenda haipendezi. Wasa kwamba da, yani mimi sitaki shoga ukwaju au mbilimbi.
Ukizinguana anamwaga siri zako zote. Kiukweli huo shoga huwa siupendi. Zari huyo rafiki yake ni mpuuzi sana, ameamua kumchafua, ameamua kuandika kila kitu na kuposti vitu vyote ambavyo ni vya kijinga. Tafuteni pesa ndio mpango mzima, maneno matupu hayasaidii. Twendeni mbele turudi nyuma. Juma Lokole, surgery ni ya wenye pesa tu. Wengine tunataka tuwe na miguu mikubwa kama ya Zari, kumbe yeye anakeleka, anaenda kuzipunguza. Wengine wanaenda kupunguza miguu. Aki maisha haya jamani, hajawahi kuwa fair. Juma, naomba tulale kidogo, tupumzishe, tutaendelea kesho, maana hii show yako naona kama vile haiishi leo wala kesho. Zari ameamua kutunyosha kweli kweli, na wewe Juma Lokole hutaki kupitwa na kitu chochote ambacho Zari amekifanya huko London. Sasa huo miguu sijui ndio zile nyama za tumbo zimepunguza, ndio kaongezewa miguu akachanganywa na maplastiki toba, watu watapata kansa. Yani Zari maskini wa Mungu, mwili mzima umejaa surgery mpaka na miguu. I say, kwa kweli mimi najuta kumjua Zari. Basi kama tunajua Milani ni wetu. Basi kwamba maskini wa Mungu Zari wanamcheka sasa hivi.
Wanasema kwamba Zari mbona kama vile kajaribu sana, kwa sababu alikuwa ni mzuri tu na alikuwa anaendana na miguu yake kwa sababu ya urembo alikuwepo nao. Wanasema kwamba da, kweli pesa ukiwa nayo unafanya kile kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo leo hii Zari ameamua kufanya surgery kwa sababu ya maneno ya watu au anataka kujibadilisha awe Michael Jackson. Anasema jamani, mbona kama vile haraka sana haya mambo yamekuwa ghafla, hakujatuambia mashabiki zake, na shangaa imekuwa hivi. Wanasema kwamba du, kumbe na surgery ya miguu ipo. Watu ambao hawajui na yenyewe pia ipo, ni hela yako tu. Ukiwa na hela kila kitu kinawezekana, unakuwa ambavyo unataka wewe. Kwa hiyo msishangae sana. Zari ana pesa ndio maana ameweza kufanya vitu kama hivyo. Pesa yake ndio inamsukuma afanye kila ambacho anakitaka. Kwa sababu Juma Lokole, acha kielele nawe umezidi kwa mdomo mdomo na uongo wa kutosha. Kila mmoja sasa anaishi maisha yake bana, mwache aishi anavyotaka yeye, hata kama akifanya surgery ya vitu vya ajabu ni yeye. Bwana, weka umetoka hapo chini stop nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana hapo unakuwa turn on notification. Kila kupostia uone kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa hizi ambazo sisi daily tunapita nazo. Kutana baadaye endapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa updates zaidi. Ciao. Usahau kulike na comments.